Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 15 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yote ambayo yameweza kuandikwa kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Wamachinga, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, lipo gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha kuu mbili ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Habari kubwa ya kwanza inamuonesha Fiston Kalala Mayele pamoja na baadhi ya comment ambazo aliweza kuzijibu katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Lakini pia habari picha ya pili inamuonesha kocha Abdalla Benchika pamoja na Nasri Nabi Kombali. Tuianze na hii habari ya Fiston Kalala Mayele, na habari hii inaandika meneja Mayele amekosea Yanga, meneja Mayele ameikosea Yanga, meneja funguka, Mayele ameikosea Yanga, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na kwa mbali kuna tweet au kuna comment ya Haji Sunday Manara ambayo inaonesha kitu ambacho aliweza kukiandika katika mtandao wake wa kijamii, ikiandika my brother, please futa hii sio nzuri kwako mwanamichezo. Mayele aliweza kujibu chuki ya nini, mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania. Aliweza kuandika hivyo, akaja kujibu kwamba sio shabiki wa Simba wala mashabiki wa Yanga ambao wanaweza kufanya hivyo. Mayele akaja kusema anafahamu sana mashabiki ambao wameweza kumkejeli, lakini pia wamekuwa wakimtukana na kuweza kufunguka kwamba hao ni mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mambo nane mechi ya Simba dhidi ya JKT Tanzania jeshini. Mambo nane mechi ya Simba dhidi ya JKT jeshini, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Mambo gani hayo? Kamata gazeti hilo katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii itaweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kuna ratiba hapo ikionyesha JKT Tanzania kuweza kukipiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Meja Semunyo leo Alhamisi majira ya saa 10 kamili za jioni. Huku habari nyingine ikiandika Benchika anapita njia za Nabi, Benchika anapita njia za Nabi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa pili. Mwanaspoti linaandika Prison na Singida Fountain Gate kuna mtu analia. Huku habari nyingine ikiandika Mbappe Arsenal tusubiri. Na ratiba ya Tanzania Premier League leo hii Alhamisi, Coastal Union kuweza kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji majira ya saa 2:15 za usiku katika dimba la Mkwakwani, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra, lakini pia ngwa mbali namuona Clement Mzize, na habari hii inaandika wamerudi Yanga yavunja rekodi ligi kuu Tanzania bara, vinara hao wavuna pointi nyingi mzunguko wa kwanza za msimu huu wa mwaka 2024-25. Huku habari nyingine ikiandika Simba dhidi ya JKT Tanzania heshima jeshini. Simba dhidi ya JKT Tanzania heshima jeshini, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22, na Diaz bao langu maalum kwa Belgium katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Pa Omar Jobe yupo Saido Tibanzoki za pamoja na Sadio Kanouté, na habari hii inaandika Simba Sport Club kuweza kuumana na JKT Tanzania leo hii majira saa 10 za jioni kunako dimba la Meja Semunyo huko Mbweni. Huku habari nyingine ikiandika wachezaji wa Ivory Coast wazawadiwa pesa na nyumba za kifahari katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Sport Tanzania leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Tanzania leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mohamed Hussein, na habari hii inaandika kazi ipo Simba mtegoni jeshini leo hii. Kazi ipo Simba mtegoni jeshini leo hii kivaa JKT Tanzania ugenini. Kunako ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Sport Tanzania leo katika ukurasa 22 na ukurasa 6 linaandika Gwede apewa dozi kuiua KMC. Gwede apewa dozi kuweza kuiua KMC, huku Dismas ndani ya usiku wa ligi ya Europa leo hii. Ivory Coast kocha Ivory Coast ageukia kombe la dunia, huku Coco Gauff out Qatar Open linaandika gazeti la Sport Tanzania leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikionyesha yupo Pa Omar Jobe kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Babacar Sarr Simba na JKT Tanzania, namuona Ramadhani Kichuya. Na habari hii inaandika Simba Sport Club JKT Tanzania hatumu mtu sokoni leo hii. Simba Sport Club pamoja na JKT Tanzania hatumu mtu sokoni leo hii, mechi ya kuchezwa katika dimba la Isamunyo, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni baadhi ya wahusika katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika Simba JKT Tanzania hapatoshi leo hii. Simba dhidi ya JKT Tanzania hapatoshi leo hii, mchezo ambao unatarajia kuweza kucheza majira saa 10 kamili za jioni kunako dimba la Meja Semunyo, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Yanga moto Mtibwa Mashujaa hoi. Yanga moto Mtibwa na Mashujaa hoi. Huku habari nyingine ikiandika Mario aeleza alivyo mkubali Alikiba na kocha ngumi ya tamba kukiwaka kimchezo Afrika katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Washindi wa AFCON wajazwa maminoti majengo ya kifahari, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha watu ambao wanaendelea kuweza kuuaga mwili wa marehemu Edward Lowassa, na habari hii inaandika Malaigwana na wajipanga, Lowassa aacha alama KKT. Malaigwana nao wajipanga, Lowassa aacha alama KKT, linaandika gazeti la Mwananchi katika kurasa 22. Na habari hii inaandika wananchi wa jiji la Arusha na Monduli wakiwemo viongozi wa jamii ya Wamasai Malaigwana leo hii watakuwepo katika mwili wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kwa hatua za mwisho kabla ya kuweza kuhifadhi katika nyumba yake ya milele, huku wananchi wa jamii ya Masai wakipata mbele ya jeneza hilo ili kuweza kutoa heshima zao za mwisho, linaandika gazeti hilo la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika vita vya babu Duni Othman, vita vya babu Duni Othman, babu Duni Achukua fomu ya wenyekiti kutetea nafasi yake ACT Wazalendo, akirusha dongo wenyekiti wa makatibu mikoa 27 wamchukulia Othman Masoud fomu ngome ya vijana shughuli pevu, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Huku BOT bado yajivuta matumizi ya sarafu mtandaoni ikipaa, huku habari nyingine ikiandika sukari kivumbi, watu wapanga foleni kuweza kuinunua, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika maandamano ya Chadema yateka Mwanza, Dr. Slaa aibua mjadala, huku Rais Samia anadi mambo matano ya ziara ya Norway katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha mwili wa Edward Lowassa ukiagwa katika kanisa la Azania Front hapo jana katika jiji la Dar es Salaam, na habari hii inaandika kifo cha Lowassa, minong'ono jeneza lake kutofunguliwa. Kifo cha Lowassa, minong'ono jeneza lake kutofunguliwa. Askofu Malasusa avunja ukimya, viongozi wasioshiriki ibada wapewa angalizo. Katibu mkuu CCM asema. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili na ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Slaa awakumbusha wanaojitosa kuweza kushiriki maandamano ya Chadema leo hii, huku deni la serikali laongezeka kwenye trilioni 12.72 la mwaka, huku Rais Samia ukuaji wa uchumi kupandisha chati Tanzania 2024. Yanga Afrika yavunja rekodi ligi kuu Tanzania bara katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Puto Muhimbili apungua kilo 55 siku 385, huku mahakama yatoa amri nyumba ya mtoto wa Mbowe iweze kupigwa mnada. Na Tanzania andika historia mkutano wa Samia na Papa Francis Vatican katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge kuna kwa siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Tanzania tajwa katika nchi 20 zinazokuwa kiuchumi kwa kasi. Rais Samia ataja fursa 5 za uwekezaji zikiwemo sekta za nishati mbadala, kilimo, gesi, miundombinu na usafirishaji. Asema Tanzania ina imani na nchi ya demokrasia imara na mfumo wenye vyama vingi vyenye kuzingatia utawala wa sheria, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa pili. Gazeti la Machinga linaendelea kuandika kwamba viongozi wa familia ya waumini wa KKKT Tanzania watoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Lowassa, linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge katika ukurasa 22, huku Bashungwa awataka TANROADS kuweza kutafuta ufumbuzi swala la barabara kuharibu kabla ya muda, linaandika gazeti la Machinga Sport Sauti ya Wanyonge katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya viongozi, yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Friend of Lowassa kumiminika Monduli, Friend of Lowassa kumiminika Monduli. Mabasi ya kukodisha yaanza kuondoka katika mikoa ya kwenda kumhudhuria mazishi ya Monduli, wengi wakumbusha sherehe za kuweza kumaliza mwaka. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku habari nyingine kinaandika Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisalimiana na Waziri Mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre hapo jana katika jiji la Oslo nchini Norway. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chegeni afunguka kuhusu Lowassa akiagwa kanisani, huku habari nyingine ikiandika hospitali ya rufaa Simiyu yatenga bilioni 2, huku habari nyingine ikiandika DC Urambo amaliza kilio cha wakulima na mchungaji ashauri serikali namna ya kuweza kumwenzi Lowassa, huku habari nyingine ikiandika BOT yazidi kuelezesha mabenki kukua.
Kibiashara, sukari yauzika kizaazaa Mtwara, sukari yazua kizaazaa Mtwara, huku UN yaonya shambulio dhidi ya Rafa. Na habari ya mwisho katika gazeti hili inaandika mchungaji ashauri serikali namna kuweza kumwenzi Lowassa katika ukurasa 22 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa inamuonyesha mwili wa marehemu aliyekuwa waziri wa zamani Edward Lowassa, na habari hii inaandika kwa heri ya kudumu Dar es Salaam, kwa heri ya kudumu Dar es Salaam. Baada ya kuweza kuaga mwili wa Lowassa leo Dar es Salaam, tasafiri kuelekea katika jiji la Arusha kiwa kupitia kesho kia, huku kesho atagwa na wakazi wa Arusha wakiongozwa na Monduli kabla ya kuweza kuagwa na kuzikwa na viongozi wa kitaifa Jumamosi. Na habari hii inaandika hapa kuna mkuu wa kanisa la KKKT Tanzania Askofu Dr. Alex Gezard Malasusa hayupo pichani, lakini pia akizungumza wakati wa ibada maalum ya maombolezo ya kuaga mwili waliokuwa waziri mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Edward Lowassa uliofanyika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Azania Front hapo jana Februari 14, 2024 katika jiji la Dar es Salaam. Linaandika gazeti la Jamvi la Habari kutoka ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 9. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Jamvi la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia aanika fursa tano Norway. Rais Samia aanika fursa tano Norway, huku ataja bandari ya Dar es Salaam kama sekta ya uziduaji nishati na kilimo, huku awahakikishia wawekezaji sera imara ya kiuchumi pamoja na fedha. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. KKKT wasimulia wema wa Lowassa. KKKT wasimulia wema wa Lowassa. Malasusa asema hakubagua makanisa, alipenda ibada, asifiwa hekima ya kuweza kufunga siku 40 kila Kwaresma. Mtoto aomba kanisa liwasaidie Monduli kuzizima leo hii. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku habari nyingine katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo inaandika bunge la toa mapendekezo haba wa dola, huku Tanzania Zambia za kubaliana kuweza kudhibiti mihadarati. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika BOT waagizwa kutathmini vigezo vya riba za mikopo. Mkulima fungwa maisha kwa kuweza kubaka mwanafunzi. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mikoa 27 yamchukulia fomu mwenyekiti wa ACT Wazalendo katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia mtazamaji mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Martin Sanga na hii ni Sanga TV. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.